Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo leo ameanza ziara yake ya takriban siku 5 katika mkoa wa Manyara, ambapo akiwa katika kata ya Basutu katika halmashauri ya wilaya Hanang', katibu mkuu huyo wa CCM amesema kwamba serikali itahakikisha kuwa huduma ya mama na mtoto ni miongoni mwa vitu ambavyo vitakavyoendelea kupewa kipaumbele ili kuhakikisha kuwa akina mama sasa wanapokwenda kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kujifungua kwamba hawakutani na uzazi pingamizi.
Kwa nini tunaangalia sana mama na mtoto? Wote mnajua hatuwezi ongezeka kwenye nchi hii na dunia hii bila mama kuwajibika kwenye uzazi, si ndio? Na ili mama awe na furaha ya uzazi ni lazima tumwandalie mazingira yasiyo na changamoto, mazingira yanayovutia, mazingira yanayomfanya leo aje, kesho tena awe na hamu ya kuja. Ukitengeneza mazingira mazuri, mama hatapata shida ya kufikiria kwenda kwenye hilo swala. Ndugu zangu, nimeona pale mmeiunganisha ile wodi pamoja na theater ndani na vyote vimekamilika. Kinachosubiriwa tu ni ile taa, kitanda, mtu aanze fanya nini, kuendesha operation pale. Mmesema pia mnataka na x-ray. Mimi niwahakikishie hivyo vyote ninavichukua, nina wasaidizi wa kutosha, wanachukua kila ninachokisema, ili twende tukafuatilie kimoja baada ya kingine, ili nikirudi hapa awamu ijayo niwaulize, nilisema hiki kilifanyika hakikufanyika, nilisema hiki kilifanyika hakikufanyika, nilisema hiki kimefanyika hakijafanyika. Kama mkiniambia vyote vimefanyika, namalizia tu, nipeni kura tena.
Tumpigie sana makofi Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu jengo liko pale, lakini vifaa vitakapokuja hamtakuwa na haja ya kwenda Haydom. Haydom itakuwa iko mbali, sio? Kwa hiyo mambo yote mtayapata hapa hapa, au sio? Kina baba oye! Kiwaleta kina mama hapa, msiwe na wasiwasi, mambo yote yatakuwa safi. Akiingia humo, akitoka atakwambia mwaka kesho tunarudi tena, mwaka kesho kutwa tunarudi tena. Yote hayo kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinapanga kuboresha huduma zake za afya katika majengo ambayo ni ya mama na mtoto, majengo haya ambayo tumesimama hapa na huduma zingine za afya ambazo zinatolewa.
Kwa ni heshima kubwa kwa sisi wanachama wa CCM, lakini tu ni kushukuru kwa niaba ya wananchi pamoja na kina mama kutuletea huduma bora kwa ajili ya afya na zaidi kuwatetea kina mama. Si hapa tu, mkoa mzima tumeona ujenzi mzuri wa zahanati na vituo vya afya. Tuko pamoja katika kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Awali katibu mkuu huyo wa CCM akiwasili katika kata ya Hilbadaw aliweza kupokea malalamiko na changamoto mbalimbali za wananchi katika eneo hilo, na miongoni mwa changamoto kuu ambayo inawakabili ni ile ya ubovu wa barabara katika eneo hilo, ambapo wakulima wamelalamikia kuwa imekuwa ikiwasababishia mazao yao kuharibikia njiani.
Kwamba tuna changamoto kubwa ya barabara, kwa sababu sisi wakazi wa Hilbadaw hapa asilimia kubwa ni wakulima. Sasa tunalima vitunguu, mazao yetu yanaishia kuozea mbugani kwa sababu ya changamoto ya barabara, na huku bei zipo, na hapa pia tunakuwa na ile changamoto. Kwa hiyo tunaomba changamoto hiyo mtusaidie mheshimiwa, ili kwamba tupate urahisi wa kutoa mazao yetu kutoka mbugani na kufikia masoko kwa wakati.
Nimesikia hapa maswali na baadhi yamejibiwa na wenzangu. Tatizo kubwa hapa ni barabara. Barabara upande wa Mkalama ilishapandishwa hadhi, iko TANROADS. Upande wa juu iko TANROADS, hapa katikati imeachwa TARURA. Na kwa nini tunasukuma ipandishwe hadhi kwenda TANROADS? Maana yake ni nini? Mpango wa barabara hii kuiunganisha kutoka Singida kuja Mkalama kuja mpaka huku ufanyike kwa pamoja, ili itapopandishwa hadhi yote, itapoamuliwa kujengwa kwa lami, ijengwe yote kwa pamoja. Ndiyo lengo. Sasa hapa inaonyesha bado kipande hiki uamuzi wa kuipandisha bado haujafika mwisho. Hilo tunalichukua, tunaenda kukaa na waziri anayehusika na ujenzi atuambie mpango wa kupandisha hadhi unahitaji nini. Ninavyojua mimi, kama RCC wameshaamua wakapeleka Wao wakaangalia mazingira yalivyo. Kinachofuata ni kufanya uamuzi wa kuipandisha hadhi na bajeti kuhama kutoka TARURA kwenda TANROADS na TANROADS kuanza kuihudumia barabara hii. Wakichelewa, maana yake wanatucheleweshea barabara hii kufikiwa na lami huko mbeleni. Mimi niwaombe, ninalibeba hilo, ninakwenda kulifanyia kazi. Niwahakikishie barabara hii tutaenda kuipandisha hadhi haraka sana kwa ajili ya kuiboresha na kuifikishia viwango vile ambavyo wananchi mnavikusudia.